Habari za Afrika zinaletwa kwenu na Vodacom.
Fans wangu ni watu wangu, asikwambie mtu. Daily lazima niwe karibu na watu wangu, wanangu, kuwa karibu na mama yangu na hata wadau wangu. And of course my baby. Kabla kupanda kwenye stage wanafanya sala,
Shanapiga marafiki
fiki kuweka upendo imara.
So, we are ready.
Oh, nampigia
mwanangu latilala.
Bye, honey.
kuwa karibu na watu wangu dakika 10 tu niko nao hewani saa moja zima bure daily. Vodacom yangu uniweka karibu na watu wangu.
Kujiunga na Ongea Daily, piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli.
Hello Tanzania.
Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Na Vodacom.
Na mtazamaji, sasa ni habari za Afrika. Mfalme wa Saudi Arabia Salman Al Saud ametoa ahadi ya nchi yake kujenga daraja itakalounganisha nchi hiyo na Misri katika bahari ya Sham. Mfalme wa Saudi Arabia yuko nchini Misri kwa ziara ya siku 5 iliyoanza hapo jana. Akizungumza na viongozi wa Misri katika dhifa ya kitaifa, Mfalme Salman amesema ujenzi wa daraja hilo ni kielelezo cha azma ya dhati ya taifa hilo la kifalme kuunganisha mabara mawili ya Afrika na Asia na itachochea biashara baina ya mabara hayo mawili. Amesema usafiri baina ya nchi hizo mbili nao utarahisishwa zaidi na kuwafanya mahujaji wa Misri kuongezeka, ambapo pia watalii kutoka falme za Saudi Arabia nao watasafiri kwa haraka na urahisi kuelekea maeneo ya utalii na kuiongezea kipato cha utalii wakati huu ambapo Misri imekumbwa na uhaba wa watalii kutoka nchini Ulaya. Daraja hilo ambalo linatarajiwa kuanza kujengwa mwishoni mwa mwaka huu linatarajiwa kugharimu kiasi cha dola za Kimarekani trilioni 3 hadi itakapomalizika na kuimarisha uhusiano wa nchi hizo mbili tangu falme hiyo ilipofadhili kuingia madarakani kwa Rais Al-Sisi. Matatizo makubwa ya kujiendeleza kielimu yanawakumba wakimbizi wa Kisomali walioko katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab nchini Kenya, ambao wanaanza kiwango cha elimu kinachokidhi vigezo vya kujiunga na elimu ya juu, lakini wanadai serikali ya Kenya imekuwa ikiwakatalia kujiunga na vyuo vya nchi hiyo kwa kuwa wao ni wakimbizi. Baadhi ya wakimbizi hao wenye elimu ya juu katika ngazi ya stashahada wamejitolea kuwa walimu wa shule za sekondari zilizopo katika kambi hiyo, ambapo wamelazimika kufundisha kutokana na kukosekana kwa walimu kutoka nchi mwenyeji wanaohofia usalama wao, lakini pia shule hizo si za kusajiliwa, hivyo wanadhani hawawezi kupata haki zao. Wengine wanashindwa kuendelea na masomo ya elimu ya juu kutokana na kukosekana kwa wadhamini wa elimu ya juu, hivyo kuwasababishia kukwama kielimu, hususan watoto wa kike ambao ndio kwa kiasi kikubwa wanaokosa masomo ya elimu ya juu kutokana na wafadhili wachache kukataa kuwadhamini. Mtazamaji, mwisho wa habari za Afrika. Baada ya muda mfupi ujao tutajiunga na msimuliaji wetu kwa habari za kimataifa. Endelea kuwa nasi kwa habari zaidi.